Muli balamu? Asante. Mimi nimefurahi kwa sababu nilichelewa kukuja. Papa nachelewa.
Oli sa khu time.
Lakini mama naye ni mulayi, yamanya khutembelesia bana baye.
Abetsanga
ario. Oye mama, chelewa olesimilisia khandi tawe papa, nalesimilisia. Lakini inyanga yolele, Nyasaye afukirire khwitse. Wasietsanga ingo nambola ari, "Tsie, tsie mukanisa, tsie mukanisa, mungolobe khwalomalome." Abola ari, "Kona lakini asubuhi manya ori ndalawuna alwanyi wao." Lero ori mbukha ndola yolele khale. Khwitse naye mukanisa khulama. So, mimi nawashukuru kwa maombi. Nilikuwa hapa mara ya mwisho, kulikuwa na mchango kidogo.
Mwezi wa 5.
Vile wamesema mlikuwa mnanunua viti. Sikujua hii kanisa itakuwa na hii kizungumkuti, lakini kila kitu Biblia inasema huwa kinafanyika na sababu.
Yes.
Nataka nishukuru kwa injili mzuri. Sali senior pastor. Injili imelinda hii. Yaani tumekuwa attentive kuanzia mwisho, mwanzo mpaka mwisho. Tukipata tukienda. Na wamesema viongozi watafute hekima na maarifa, si ndio? Alaba sa kiongozi sa upaya paya sa makhuwa nobukha. Bandu bauka bari, "Ah, mheshimiwa afwanire ari ta." So, tunashukuru sana kwa kazi yenye mmefanya ya kanisa. Nimeona Kushi ako hapa, rafiki yangu sana. Kwa tunang'ang'ana na yeye saa ingine kama mambo imekuwa ngumu. Nimemuona, nimefurahi. Kila Jumapili naona ametuma verse za kanisa. Mi nasoma nikikuwa mbali, hata nikikuwa Kisumu naona. So nasema asante sana.
Asante.
Mama ngorwa walisia mukhwasi sina ta. Akhutetea sana.
Nomwana wange mulayi.
Lakini murio.
Asante.
Kanisa mpaka khumbakhe. Kwa sababu sisi wote msingi wetu ni kanisa. Vile mmesikia hao wenzangu, niliwaambia baada tumepiga kura, nikawaambia, hii miaka 5 nolachama khutsia mukanisa ta, olabakho nende kibarua. Khubera esie nenduo, ingo Jumapili mpaka khutsia mukanisa.
Mukanisa.
Naona sasa wamezoea, hata Anthony sasa amezoea. Kwa sababu bila maombi, hata sitakuwa nimesimama hapa. Lano, efwe khwitsa mukanisa, khwitsanga nende sifune khubera khumanyile makhuwa khusialo khuno nende buli sindu ni Nyasaye.
Nyasaye.
Mwesi nimulama muri, nimumbakha ikanisa, Mungu hawezi kuwasahau.
Hawezi.
Nataka nishukuru chairman, ameongea hapa, na hii familia yote, ni ukweli kabisa walisimama na mimi 2022. Sio uongo. Mwami Mukasa Gilbert, wakendanga naye sana nikhunyakhana. Yabola mbiakhaya etambula, mheshimiwa, abundu fulani bilingi hivi tsia hivi kota. Tunakaa chini tukitengeneza, na mlikuwa na mimi. Wakati mwingine nikisikia jambo hapa, naona ni kama nimewakosea, natakana nifike. Na khandi ndola mushilisa nasi, chairman ngiakhabola, upile orio. Khwendelee khulomaloma, khasoko yefu ino khulekhe khuramo mipaka tawe. Watu wakianza kuenda fulani hivi, wanataka kujiweka kwa groups, ndio mimi naonanga sasa ugumu. Lakini tsi groups tsili mukhasoko tsino tsiosi, nikhuba mbu khunyala khwanyola sa iformula mana khwatsitsanga alala, khasoko itaenda mbali.
Itaenda mbali.
Itaenda mbali sana. Mimi nitakuwa tu very brief. Nimekaa sana pengine bila kukuja huku. Khurula mwezi kwa kharano mwaka kwa mama. Nimerudi tena. So, mambo mengi yanaendelea. Nimeona juzi tukisoma budget ya mwaka huu ya county, ikipitishwa Thursday. Wengine mlikuwa kwa redio mkasikia nikiongea, wengine walikuwa kwa TV wakaniona wakasema, "Benja ndio huyo." Budget imepita. Watoto wanahangaika sana maneno ya school fees. Papa khusomia khusumbua bandu sana. Ikhalanga ingo wange, bandu betsa, bandu baruma tsimessage bacomplaina ifisi. Sisi tumekaa chini, tumeelewana budget ya mwaka huu tumeweka bursary ya milioni 6 kila ward. Bana, ifisi isumbua. Ne bursary gavana nga khwamupila ikura 2022 niyingilanga khusisala. Bindu bilala byakilanga efwe nikhubola khuri khupile Lusaka, yabolanga ari atsia khumeta mapesa ka bursary.
Yes.
Yabolanga ari mbolea nzia khuninia, ari nzia khwandika balimu ba ECD, ari nzia khukhola sina.
Lakini ngiyengira khusisala niyetsa yola abundu yenya khwibilila. Otsiayo nolola lano yopasa imbakha yindi, abanga ukhurekeresia. Lano fwesi khwola abundu khwabola khuri, "Ai, omusatsa uno efwe khwekhalanga naye bulayi, panga manifesto, akhubola ari ano khutsia khukhola khuri, khusangalile." Lano khandi ngiyolayo, khandi isiekholekha nisi. Mara nga mukhulundu abolele, shetani khetsanga nikharera misukosuko mingi. Gavana wefu yola abundu khwachaka khulola khuri, ata khwolelakho abundu mwabola mubunge omo khwenya khwimpeacha mawaziri kaye kosi. Kama mliangalia kwa TV, si mimi ndio nilikuwa naongea nikisema hawa watu kazi imewashinda. Na gavana akasikia. Akasema, "Mnisamee, mkuje tukae chini, mnipange, mniambie shida iko wapi." Na hii budget, tulimwambia hii budget wakati itakuja kwa bunge, ikikuja kwa mkono yangu, kwa sababu mimi ndio chairman, bursary akaleta ikiwa milioni 4. Lakini sisi tukakataa, tukaongeza iende ifike milioni 6. Khubera bandu mwaumia miaka 2 bursary ibulao. Yes. Kesi ya bana. Lano mwaka kuno, mwesi kwa 8, nga batsia khutangasia ibursary, nimuchama nimuli nende bana na sikuli ba-apply. Umbuliranga?
Yes.
Kwa sababu sisi hapa Khasoko, amuwekho sa mfano. Ano nga mubang'ala ano muli nende mukunda tsiyeka tsinga. Olalima saa ngapi khonyole matumwa makunia 30? Luwitsa nga wefwe awo mungo, mukunda kunatong'amo nombakhamo kwosi mama yatonga nosi. Wala biti ali mukona. Hata abundu wa khulima abulao ta. Lano mpaka mwana asome. Anyole makesi kandi kano khamanye nga akenda. Akhanyolakho sa shilingi 500. Akulakho tsikorokoro tsibili tsia matumwa, akula inyanya nende omena, bete balie munyumba. Lano nikhuletinya khusomia bana ta. Mikunda kiosi ibei ilikho inini. Mukunda yeka bandu bakulenge shilingi 300,000, chalolokhanga tsisabi. Sayi yeka sotilakho nobula imilioni mwene. Imilioni nobolela mundu undi ano nga mushiyo imilioni aukari babolanga lukali. Khubera shilingi 200 asiatilakho ta. Lano ibursary nirura. Makhuwa kakhubola mbu Benja esi yamanya sa sina-apply ta. Mulekhe makhuwa ako. Apply tsifomu tsitsie muofisi, khumanye, khubera esie mbetsanga ne representative. Ngano, mundu wabelenge khu committee yange, mwami ali ano. Ewe niwa-applyira ano, ifomu yitsile. Mpaka aletsa akhubola ari ndere tsifomu karibu 30 khurura abundu awo, bana abo banyole bursary. Olakhaya khu-applya, ne bakhamala khukaba mapesa. Mana milioni 6, khwakhakaba sa khwakaba khurie, khaya okhulakho kwe. Khubera Wangamati yakabanga milioni 2 bursary. Nge Lusaka yabukula, esie nesie wabarakho khuba chairman wa education. Khwasutia tsiaba milioni 4. Bursary ya mwisho Khasoko khwaheresia bana 1200. Tulipatia 1200 wanafunzi kutoka Khasoko, bursary ya MCA. Ndio wakakuja wakasimamisha. Sasa 6 million inamaanisha wameongeza milioni 2 juu, si ndio? Sasa tunatakana tufikishe 2000 beneficiaries. Maana sasa papa, mubana 2000 wao yabulamo. Baba khubayilesa. Na ndio nasema, mkipiga kura, upigie kiongozi mwenye atafikiria kwa niaba ya watu wote.
Yes.
Si ati mwenye atatetea tu watu wachache. Hapana. Hiyo bursary, hata mimi nimekuwa nimekaa pale kama chairman, watu wangu wa Khasoko peke yake hawata benefit. Watoto mpaka Tongaren, Kimilili, wapi pia watapata hiyo pesa.
Amen.
Lano viongozi, mhubiri amesema ukifika kwa bunge huko, iko mambo ingine inafanya watu wanasahau. Muombee viongozi wetu sana.
Amen.
Huko Nairobi wanapitisha sheria zenye zina affect sisi wote.
Yes.
Lakini wakifika huku nyumbani, hao wanakuwa malaika, si ndio?
Yes.
Wakirudi huko ndani, wakikaa ndani, wanajifanya kidogo kidogo, alafu wanapitisha. Na hizo sheria za huko juu ndio zinakuja kutusumbua sisi. Sasa mimi naambia wenzangu kila wakati tukikaa, tutengeneze sheria yenye itasaidia watu huko mbele. Haitakuwa inakubenefit wewe peke yako, lakini watu wakibenefit watakusaidia pia wewe. Maneno ya mbolea, umeona imekuwa 500. Tulielewana na gavana kwa sababu hii ni legacy yake, anatoka kwa kiti, afikishe mifuko 800. Lakini kwa sababu kuna pesa za KARA hazijakuja, tumesongesha mpaka mifuko 600 kwa hii budget.
Ano nolingela increment iliyo ta. Matuma kosi khwametele. Khumeta embolea, tunaongeza pia na mahindi. Lano khwenyanga nikhwitsa khukhola first supplementary September, mapesa kalaba kakhetsa kakara. Lazima nitaongeza na wenzangu kwa bunge ifike at least 700 bags. Ndio tukikuja kugawa, at least beneficiaries bemete. Mapesa kakhwandika balimu ba ECD mwawulile nibatangasia, nibatangasia. Wabirisisye mbunge milioni 69 chia khwandika balimu. Mapesa ka bandu bali batsia mukoti, 463, yote tumeweka kwa budget. Wale watu wako na madeni ya county, December tumeweka 588 million wamelipa. Kwa hii budget tumeweka 953 million waende walipwe. Khwenya Lusaka narura khusisala, efwe nefwe khwamurakho. Atoke aende nyumbani, awache Bungoma kama iko sawa. Ndio ule gavana mwingine mwenye atakuja kukaa kwa kiti asianze kusema ati, "Oh, nanyola siandika balimu ba ECD ta. Oh, madeni kaba mangi." Efwe khulabola khuri tawe, bandu bano bamanyile shilingi bali balipile. Yesi manifesto yaye akhole munjira indayi. Wanasema afadhali uache mahali pakiwa pazuri kushinda vile ulipata. So, kuna maji nimekuja hapa, tuma village administrator na huyu shemeji yangu. Kwa sababu maji, ukiangalia Mungore juu, Mungore khulwanda, tulidrill maji hapo. Ukienda kwa soko Mungore maji iko. Ukienda huku chini maji iko. Sasa ukienda Maraba maji iko. Lakini hapa katikati hakuna mradi ya serikali. Wanyolakho mradi sa kwa serikali ano khurula nimuchaka khupa tsikura 2013? Hakuna. Si ni ukweli? Kwanzira sa ano, hakuna mradi ya serikali. Na village admin tukaongea na yeye tukaulizana. Nikamwambia, "Sasa maji tunaweza kuchimba namna gani hapo hiyo area?" Ambola ari, "Mheshimiwa, khanzie ngende mberi ndole sabekho area eyo ngifwana." Na akakuja akachukua Mukhwasi Nganyi. Wakakuja, wakaangalia, wakaanza kupropose kidogo. Mimi nikatuma watu wa department ya maji kutoka kwa county wakuje waangalie ni wapi watachimba maji. Betsa balingela lwamberi, batsia. Mara ya pili wakipima, nafikiria walikuwa wanapima na Nganyi huyu. Na wakapata maji ndani ya compound ya mzee. Bernard yetsa ingo ambola ari, "Mheshimiwa, lano bapimile kanyolekhe nabukhwe. Khulakhola khurie? Khukanzole namwe khukhole khurie?" Nesie mala murebe ndi, "Olola orie?" Ari, "Esie ndola endi bayabe, lakini khupira mzee isimu." Khupira mzee isimu nemureba. Nandeba ari, "Balabukula mukunda kiasi sina?" Nemubolela ndi bapimanga sa kiasi wa balayaba matsi, lakini sasa utaandika chini, usurrender, sasa hiyo ni shamba ya serikali. Akasema, "Mimi na miaka yangu hii, sina haja ya kukatalia shamba ati nalima, nafanya nini, nimeishi miaka mingi, acha nidonate shamba iende." Na wakaandika ikaenda. Sasa ndio walikuja kuchimba hapa hiyo maji. Hiyo maji mimi nilichimba kwa sababu nilitaka iserve watu wa hii community. Na lusingi nembira ano tsinyanga etsino basilikho musiani,